Nyumba za wageni ni mioyo yetu wanadamu, imejaa dhambi na maovu ya dunia hii. Ndiyo maana mtoto kazaliwa horini mwa ng'ombe, tusafishe.
Wapendwa, leo tunaazimisha kuzaliwa kwake mwana wa Mungu aliye hai, Yesu Kristo Masihi, Yesu Kristo Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Na hakika hata leo yuko hapa, tunataka kuanza upya kumpokea yeye. Ulishaga mpokea, lakini leo mpokee upya, awe Bwana na Mwokozi wako. Maana Yesu anakaa kwenye mioyo ya watu.
Yes.
Yesu anataka kukaa na wewe, sio kwenye kabati, sio kwenye kitanda chako, moyoni mwako.
Yes.
Fungulie leo moyo wako aingie upya, na hakika anze mwaka mpya wa kiroho na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hakika kabisa ningependa tufungue ile ile Luka 2. Luka 2 ndio imebeba ujumbe mwingi wa Christmas. Luka sura ya 2 ule mstari wa 41. Tuanzie ule mstari wa 41. Ukipata sema amen. Tusoma Luka 2 kuanzia mstari wa 41. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kutimiza siku, wakati wa kurudi kwa yule mtoto, Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari.
Oh,
Naomba turudie hapo, hawana habari kwamba Yesu amemwacha Yerusalemu.
hawana habari kwamba Yesu.
Naendelea. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 44, nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakanenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamii zao na wenzao. Nao walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku tatu wakamuona akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake. Nao walipomuona walishangaa. Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umenitenda hivi? Tazama, mimi na baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Akawaambia, kwani kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwemo katika nyumba ya baba yangu? Nao hawakuelewa neno hilo alilowaambia. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, na alikuwa akitii mamaye, alikuwa akiwatii na mamaye aliyeweka hayo mambo yote moyoni mwake. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, naomba libariki neno hili fupi. Mungu liye juu likakae kwenye mioyo ya watoto wako, na katika Krismasi hii tukaanze upya kutembea na wewe. Mungu liye juu, tusikuache kanisani, tusikuache nyumbani, wala tusikuache kwa mchungaji. Mungu, tutie nguvu, tuanze upya kiroho kwa jina la Yesu. Nimeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kipindi kama hiki ni wakati wa kuanza upya maisha yako ya kiroho, wakati wa kuhesabu birthday yako ya kiroho. Tangu umeokoka mpaka sasa hivi umeweza kufanya nini? Umemzalia Bwana matunda? Umemleta nani kwa Yesu?
Umemjenga nani amesimama? Umemtia moyo nani ameinuka? Umemjenga nani kibiashara akainuka? Hao wote ni watoto wa Mungu, wanakuhitaji wewe, wananihitaji na mimi. Tukiwa kanisani ni kutiana moyo. Tukiwa kanisani ni kushikamana. Tukiwa kanisani Mungu anakuangalia wewe, umwinue yeye aliye mnyonge. Bwana Yesu apewe sifa. Nikikuweka kiongozi kwenye kikundi chochote, usikihodhi hiki kikundi kama chako. Nikikuweka kiongozi wa vijana, nataka niwajue vijana wenye uwezo, udhaifu, hawana mtaji, mimi mama yao niwainue. Nikikuweka wewe kiongozi wa wazee, nataka niwajue hao wazee, dhaifu yupi, anaweza nini, huyu anafaa nini, huyu tumsaidieje? Mimi nakusikiliza wewe. Usiwanyime watu kitu ambacho ni stahiki yao, kwa sababu wewe unawahodhi kama wako au unawaachilia. Kama huwezi kuwashika, niambie, tunaanza mwaka mpya wa kiroho. Nimpe mtu mwingine awashike, ambaye anaweza kuungana na mimi ili tuwasaidie. Hatuko hapa kwa ajili ya kujaza kanisa. Mungu anakuwepo alivyokuwa mnyenyekevu, hata kama watu wawili. Yeye anasema walipo wawili watatu wamekusanyika kwa ajili yangu, mimi nipo katikati yao, na lolote wakiliomba mimi ndawapa. Mungu ajali umati. Mungu anajali huu umati uko tayari kwenda mbinguni. Mungu anajali hao watu wako tayari. Tunataka watu ambao watamweka Yesu mioyoni mwao. Kuimba, hata uimbe kama malaika, sio kwenda mbinguni, wala sio kwamba una Yesu. Waya ngapi hawajaokoka na kuja hapa wanaimba mpaka tunalia machozi? Ni kweli au uongo? Wanakwaya wa dunia, wa dini, wanakuja hapa wanaimba wote tunalia machozi. Hawana Yesu, wana Yesu wanamtaja kwa mdomo. Na hivyo hivyo kuimba kwako hakututhibitishi kwamba wewe una Yesu. Mahudhurio yako hayatuthibitishi kwamba wewe una Yesu. Lakini uwe na Yesu ndani. Jithibitishie kwamba mimi nina Yesu ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Kipindi kama hiki unaanza upya, wewe mwenyewe unajua udhaifu wako, wewe mwenyewe unajua kushindwa kwako, wewe mwenyewe unajua ulianguka wapi. Kipindi kama hiki unaanza upya. Sio tu watu wa mara ya kwanza, Bwana Yesu, hapana. Kipindi hiki ni wewe cha kusema Bwana Yesu, ingie tena moyoni mwangu.
Amen.
Wewe unisaidie.
Oh yes.
Siku moja niende kumuona mzee mmoja wa kanisa. Ni mzee kabisa wa kanisa, amelazwa, lakini sasa yuko kitandani, yuko na hali mbaya, lakini anampenda Yesu. Nilipoingia alitambua mimi ni mchungaji. Anasema mchungaji, kuna wimbo mmoja anasema, nafikiri Yesu msalaba, Yesu. Akasema msalaba, huo huo. Yupo kanisani mpaka anakuwa mzee wa kanisa, ajifunzi nyimbo mbaya. Sasa siku moja utakaa kwenye kibano, yuko pale sasa. Huo huo msalabani pa Mwokozi, michozi puka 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 puka, yanamtoka machozi. Anakaa kanisani, amekuwa kiongozi, mambo ya Mungu anapapasa. Hakuna vuguvugu wala moto. Ukitaka kumpokea Yesu, mpokee kikamilifu. Ingia miguu na mikono, jifunze nyimbo, jifunze kuomba. Wakati fulani nilikuwa na zoezi hapa, wazee wote wa siku nyingi, naomba uje hapa, fungua ibada kwa maombi. Bwana ye. Ukikaa kanisani jifunze vyote. Anything can happen anytime. Ndasema njoo ufungue ibada, utafunguaje? Utabaki tu Mwenyezi Mungu, Mungu.
Sasa hivi ndio tunaanza ibada. Jifunze kufungua ibada, kufunga ibada. Jifunze pambio mbili tatu. Watu wanaendaga vijijini wanakuwa ndio maaskofu.
Kweli.
Wewe unatoka wapi mlima wa moto wa leo ndio utatuongoza kwa neno hapo sasa? Moyoni, moyoni nimempata Yesu, moyoni, moyoni, moyoni. Oh, moyoni nimempata Yesu. Ulevi marufuku moyoni,
Nimempata Yesu
wizi moyoni,
moyoni, nimempata Yesu moyoni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa tumesoma andiko la wazazi. Wazazi ambao wamekaa na Yesu, wamemzoea na walienda kwenye desturi za dini Yerusalemu, na walimwacha Yesu Yerusalemu wakiwa hawana habari. Katika kutafuta tafuta wakagundua mtoto hayuko kwenye msafara. Wakasema basi turudi Yerusalemu. Wakarudi naye wakatafuta siku tatu nzima, hawakuweza kumpata. Mwisho wakamkuta yuko hekaluni anafundisha, anasikiliza, anajifunza neno. Na mama yake akasema, kwani wewe hujui kwamba sisi tunakutafuta? Akasema, mama, kwani hamjui mimi natakiwa kuwemo nyumbani mwa baba yangu? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi tunasema tuna Yesu, lakini tumebaki na pambio. Ukimwambia imba pambio ataimba, lakini maisha yake machafu. Hafanani na watu waliookoka. Kuokoka ni kuwa mtakatifu, kujitahidi. Unaposhindwa kuna damu ya Yesu, unatubu, unaendelea mbele. Lakini huyu hatubu, huyu hajitahidi, amejiachia fwa. Na hata kunywa pombe atakaa kwenye kaunta bila kujali kwamba amembeba Yesu ndani yake. Watu wa dunia wanakuazika, watu wa dunia wanatuuliza, si yule mmesema ameokoka, si yule mmesema mzee wenu, si yule mmesema ni mwenzenu, mbona sasa, mbona? Sisi ni barua zilizo wazi kwa mataifa. Sisi tunasomwa, matendo yetu yanasomwa. Lolote unalofanya jua kwamba hakika sio tu kamera ya Mungu inakimbia huku na huku ikiangalia matendo yako, lakini pia hata watu wasiookoka ni wa kwanza kutuhukumu. Wanakuangalia, wanataka wewe uwe malaika. Siku moja nilijikuta niko airport. Sasa nikisafiri mara nyingi sitaki watu wajue, kwa sababu nitavunja moyo kanisa. Kwa hivyo mimi naenda kimya. Basi nilijikuta niko airport, simu ikaingia, mtu akaniuliza, mchungaji, sijui nini nini, hili na hili, yeye akiongea isikiki. Nikasema niko Dodoma. Waiting ile room yote iligeuka kuniangalia, mchungaji anasema uongo.
Ai, tunasomwa.
Haleluya.
Amen.
Ikabidi pale nijieleze. Nikamaliza kusawazisha na huyu, nikasema unajua jamani, kweli mimi ni mchungaji, lakini kuna wakati watu wananiandama, lazima niwaambie kwamba lazima nivuruge Mipango ya shetani na vuruga. Utajieleza sana lakini umeshabugi. Bwana Yesu apewe sifa. Tunasomwa, kwa hivyo lazima matendo yako unayoyafanya, maneno yako yatiwe munyu. Kila unachofanya, matendo yako yaonekane kama mtu ambaye ameokoka na anayempenda Mungu, na hakika Yesu anashuhudia anakaa ndani yake.